Karibu tena kwa mara nyingine, tunaendelea kukupatia kile kinachostahili na time hii hapa sasa kuelekea mchezo wa kimataifa mwingine tena ambapo leo Azam FC inakutana na Triangle United ya Zimbabwe kwenye mchezo wa CAF Confederation Cup. Azam inaanza kwenye uwanja wa nyumbani Azam Complex Chamazi. Katika hatua iliyopita Azam ilitoa Fasil Kenema ya Ethiopia kwa jumla ya magoli 3-2 baada ya mechi mbili za nyumbani na ugenini pia. CAF Confederation Cup Fasil Kenema 1, Azam FC ikawa 0 kule ugenini, lakini Azam ikaja ikarudisha kwa magoli 3-1 nyumbani. Baada ya majukumu ya kimataifa sasa Azam ilicheza mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kushinda dhidi ya KMC FC ikiwa ni mchezo wa ufunguzi wa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Vodacom Premier League KMC ilikuwa ni 0 Azam 1. Triangle United iliitoa Rukinzo kwenye mchuano ya CAF Confederation Cup hatua ya awali kwa kuifunga mabao 5-0 nyumbani na ugenini wakatoka suluhu ya 0-0. Kwa hiyo Confederation Cup Triangle ilikuwa na 5 ikiwa nyumbani, lakini ugenini ikawa na 0. Baada ya kufuzu raundi ya kwanza, Triangle ikacheza mechi 4 za ligi ya Zimbabwe na wameshinda mchezo mmoja, sare moja na kupoteza michezo miwili. Kwa hiyo Azam wanakutana na timu ambayo imetoka kupoteza mechi mbili za mwisho kwenye ligi ambapo Azam yenyewe imeshinda mechi yake ya ligi, imecheza mchezo mmoja tu. Kwa hiyo katika kikosi ambacho leo inaenda kucheza nacho Azam FC ni hicho ambacho tayari wewe umeweza kukisikia ubora wake. Lakini pamoja na hayo yote sasa, hawa Azam wenyewe wakoje? Kikosi chao kiko vipi leo? Kwa hiyo hapa nakuletea yale majina ya wachezaji ambao wanaanza moja kwa moja katika ile first 11 ya Azam official kabisa. Golini yupo Razaki Abalora, lakini Nicholas Wadada, Bruce Kangwa, Yakubu Mohamed, Daniel Amo, Frank Domayo, Idi Suleiman, Salumu Abubakar, Richard Jordi, Obrey Chirwa, lakini Emmanuel Mvuyekure. Lakini pale benchi yupo nani? Yupo Mwadin Masai, Mudhahiri Masud, Kapagwile, Chilunda na David Ngoma. Hicho ndo kikosi ambacho kinakwenda kuanza moja kwa moja katika mchezo wa leo. Kwa hiyo kile nitakachokuwa nakifanya hapa ni kukuletea matokeo yote pindi tu yanapokuwa yamejiri. Kikubwa ni kusubscribe YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili uendelee kupata matokeo yote hapa hapa. Karibu.